Nzuri za kwako?
Safi.
Ndio nilikwambia ninamalizana na mtu nitakupigia tuongee.
Ndiyo,
Ehe, ulikuwa unasema unahitaji
nahitaji binti ambaye anapenda watoto.
mm. Mhm.
Mimi watoto wangu hawapendi. Ah, sawa. Mimi watoto wangu hawapendi kula dada, na watoto wawili na wote wanasoma,
Mhm.
lakini hawapendi kula, yaani hawapendi kula kabisa.
Mhm.
Mm. Kwa hiyo mtu ambaye ana moyo kabisa wa watoto, yaani mimi mwenyewe nawazaa, lakini wananishinda mpaka kuwalisha. Kwa hiyo napambana nao. Kwa hiyo nataka binti ambaye ana moyo, yaani ambaye anaweza hiyo kazi.
We mwenyewe umewazaa na wanakushinda.
Kabisa, yaani lazima niwe mkweli, yaani ni wale wavivu wa mwisho, unaelewa?
Mm. Mm.
Yaani hivyo, yaani ni wale kabisa wanasumbua, umeelewa?
Mm.
Eh, kwa hiyo lazima nikwambie ukweli, yaani ni wale watoto ambao kabisa, yaani hawali kula ni shida, ni shida.
Mm.
Tuko wakia sasa hivi eh, ni hapa wapambana nao.
Wana umri gani?
Mmoja na miaka 7, lakini hata sisi mbili za mkate kumaliza ni shida, umeona?
Mm. Mm.
Huyu mwingine naye ana miaka 3, lakini miaka 3.5.
Miaka 3. Mhm.
Lakini mimi mwenyewe napambana nao kama hivi naweza, ila kama hivi nikisafiri ndo kabisa nakuta mtu amekuchuka kabisa. Kwa hiyo natamani nipate binti ambaye anajielewa, ambaye tupambana nao.
Mm.
Binti ni naye wa kazi zingine.
Mhm.
Mm.
Sawa. Sasa hawa watoto
Mm.
mara nyingi kuna wale ambao wana utaalamu wa malezi ya watoto, ndio huwa tuna recommend kwa mtu ambaye ana uwezo anaweza akawaajiri nyumbani.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano ukimpeleka mtoto wako daycare,
Mm.
au ndio wanakuwaga ni waalimu wao, maana wamesomea malezi ya watoto wadogo.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana uwezo na ana watoto ambao kama hivyo wewe mwenyewe unakiri kwamba wanakushinda wewe mwenyewe ambaye ni mzazi,
Mm. Kabisa.
basi tunashauri kwamba kama una uwezo uchukue huyo dada ambaye amesomea malezi, yeye ataweza kabisa kwenda nao, kwa sababu wanakuwaga ni wataalamu wa malezi ya watoto, wanajua jinsi ya kucheza nao, wanajua jinsi ya kwenda nao mpaka kuwalisha.
Mm.
Yani hawaonagi kwamba kwao hiyo ndio kazi yao, maana mpaka wameisomea.
Kabisa.
Sasa ndio gharama zao ni 500,000 mshahara wao kwa mwezi.
Mm.
Sasa sijajua upande wako eh.
Ndio. Msema ndio.
Yani kama una uwezo wa kulipa huyo mdada ambaye atakufanyia malezi mazuri kwa watoto, utaondoka kwenye hiyo changamoto ya kusema kwamba watoto hawali, watoto wewe mwenyewe mzazi wanakushinda.
Mm.
Huyo dada atakuwa na msaada mkubwa sana kwa watoto wako.
Mm.
Lakini uwezo, swala ni kwamba je, unamudu kumlipa mtu wa malezi, professional wa malezi, mshahara ni 500,000 tu.
Kwenye hiyo nani nimeona kama kuna wa 150,000.
Au sasa ndio hao na wao hao 150,000 hao ndio hao, naye akija atasema watoto ni watundu, watoto wanakula muda mrefu, wanachukua muda mrefu kula, watoto wanasumbua, ndio hao.
Hawa.
Maanake inabidi mama muda mwingi wewe nawe uwepo ili upambane nao. Yaani sio dada wa kumwachia hao watoto afu ukasema kwamba nina dada ambaye analea watoto wangu. Dada wa 150,000 huyo ni dada ambaye na wewe muda mwingi inabidi uwe naye ili uhakikishe kwamba make sure kwamba watoto wamekula, umeona wamelishwa, au na wewe mwenyewe umeshiriki.
Mm. Kwa kuwa naye kwa kuwa naye inakuwa ni ngumu.
Sasa
Mimi yaani mimi sipo, ndio maana mpaka nawatafuta nyie, nataka mnisaidie, umeona?
Na ndio maana mi nikakwambia
Mimi ni mtu ambaye anasafiri, yaani mimi ni mtu ambaye anasafiri, umeona? Yaani sina muda, umeona?
sasa sasa kama unasafiri unatafuta hela, si ndio?
Mm.
Basi si unatafuta hela kwa ajili ya watoto wako.
Na yaani sema wewe umesema hapo kwamba kukaa naye, yaani kwamba na mimi mpaka niwepo hapo, yaani kwa
Ndio nikasema huyo wa 150,000 ni mdada ambaye anapaswa kuwa kwenye nyumba ambayo mama hasafiri au yani yupo, wewe unakuwepo.
mm.
Kwa hiyo anakuwa kama anasaidia, lakini sehemu kubwa wewe ndio unakuwa unaongoza, unamuongoza. Lakini ukitaka wewe kama ni mtu wa masafari na una hao watoto ambao wewe mwenyewe unasema ni wasumbufu hasa kwenye kula, inabidi upate dada wa malezi.
Mm.
Una uhakika kabisa utasafiri, ukirudi unakuta watoto wako wameongezeka uzito badala ya kupungua uzito.
Ndio.
Eh, ni dada wa malezi tu ndio ambaye ana mbinu, kajifunza, yani wana uwezo mkubwa kabisa kwenye malezi ya watoto.
Ndio.
Mm.
Kwa ndo hiyo 500,000 haipungui.
Ni 500,000 hawa dada wa malezi, mshahara wao ni huo eh. Lakini shule si tunalipa, shule si mnalipa mamilioni, wakienda shule mnalipa ada kubwa.
Na
Kwa hiyo mm,
tunalipa ndio hiyo, yaani unajua issue inayokuja, mimi rafiki yangu unajua alishachukua au nani wa kwenu hapo, umeelewa?
mm, mhm,
Umeelewa, alishachukua, lakini niliona kama vile yani sijui, lakini ndio maana niwatafanya, sijaangalia rafiki yangu la kulipa 500,000 inakuwa sio shida, sawa?
mm, mm,
Ni pale ambapo kwamba unatoa 500,000 alafu mtu anakuja, yani ndo kama yale yale, kama hii majuzi nimepata binti, umeelewa?
mm. Hapana.
Nilipata binti mkubwa, umeona, mama kabisa, mtu mzima, sawa? Tukaelewana kabisa, mshahara 100,000 nini na nini, umeona? Lakini amekuja kuta yule mdogo, umeelewa? Nimempa mazingira yangu kwamba watoto bwana wacheni kula, sawa? Kwa wewe dili na watoto, umeona?
Mm.
Lakini ndo ile nikasema hebu ngoja niangalie, kwa sababu ndio nilikuwa nasafiri. Nikasema ngoja kwanza wiki kama yaani kama bado siku 2 siku 3 nilikuwa nimesafiri. Kwa alichokifanya, umeamka asubuhi, hakuna cha uji, hakuna cha nini, watoto hawajaoga, hawajafanya nini, umeelewa? Kwa kutoa 500,000 sio shida, yaani kama mtu anajielewa, kama anajielewa hamna shida.
Sasa huyo sasa huyo sio yaani wewe nisikilize mimi.
Mm.
Nisikilize mimi, nitakuletea mdada mwenye ujuzi, mwenye uwezo, yaani utasahau kabisa hiyo shida ya changamoto ya mtoto wako.
Ambaye sasa haya, okay, ambaye sasa hiyo hapo kishatoa hiyo, anakuwa anafanya kazi hiyo yote ya watoto au na kazi nyingine?
Mm. Kwanza tunaangalia swala la watoto kwanza,
Mm.
umeelewa eh? Yaani focus kubwa kwanza iwe ni watoto. Kazi nyingine yani ziwe zinafanyika, lakini pale ambapo watoto wameshakula vizuri, watoto wanacheza vizuri, watoto wako vizuri, hizo kazi nyingine hazina shida.
Mm.
Umeona eh? Maanake wewe hata kama unarudi ukikuta kuna kazi nyingine hazijafanyika, usikimbilie kufikiria kwamba labda amefanya makusudi. Hapana. Ukishakuwa na watoto ambao unasema wanateki muda mrefu sana kula, na yeye atakapokuja hapo focus yake kubwa itakuwa ni kuhakikisha hao watoto wako vizuri, afya zao zinakaa vizuri. Umeelewa eh?
Mm.
Na sasa manake hata kama majukumu mengine yatafanyika, hayatafanyika kwa wakati kama huna dada mwingine. Umeona, atakuwa ana prioritize kwanza watoto. Watoto wakishakuwa wako salama, wako okay, mwenyewe ni mtaalamu, anajua kabisa michezo ya kuwawekea watoto wakishakula, muda gani wanapumzika, michezo gani inawakeep busy wakati anafanya shughuli zingine hivyo. Umeona? Kwa hiyo shughuli nyingine zitafanyika, lakini kwa kuwa ana utaalamu wa malezi ya watoto atajua namna ya kupangilia kuliko yule ambaye dada atawaacha watoto hapo hajawalisha, anakimbizana na kazi nyingine, ili wewe ukija uone kazi zote zimefanyika, kumbe watoto wako ndio wanaumia, watoto hawajala vizuri.
Ah, mimi huyo mimi na miaka naye mtoto anafanya kazi vizuri, ndio maana sijamlaumu kwa kitu chochote, umeelewa?
Umeona?
Ndio maana wa kwangu mimi, umeelewa?
Okay. Mm, mm,
Kwa mimi wa kufanya kazi zingine yupo, lakini kama chakula cha watoto inabidi na yeye anapika yeye mwenyewe, umeelewa?
mm,
Kama chakula cha watoto, yani yeye anadili na vitu vya watoto tu, nguo, kunyosha nguo, sijui vitu vya watoto anahakikisha yani ndio.
mm. Ndiyo, ah, kabisa, kila kitu. Yaani huyo ni watoto 100%. Tunapokuambia ni mtu wa malezi, yani yeye kila kinachohusu mtoto.
Sasa ngoja mimi niongee na mume wangu alafu nakurudia.
Mm.
Ngoja nimwambie.
Sasa unapomwambia umwambie full package, kwa sababu hao wadada ambao ni professional wanaolipwa 500,000 kwa mwezi, sisi gharama zetu kwa mwaka ni 750,000, ambayo hiyo gharama ndio tunakupa dada ndani ya mwaka mzima. Tunahakikisha huyo dada tunamobserve anapokuwa kazini muda wote, kuhakikisha kwamba anaendelea kutoa huduma nzuri, na wewe mwenyewe unaridhika na kazi anayoifanya, na kama kutakuwa na changamoto yoyote, sisi kama ofisi tunafanyia kazi, aidha kama ikitokea bahati mbaya ni kumbadilisha, labda kuna kitu hakijaenda sawa au hakiko sawa, lakini yani sisi hiyo gharama yetu ni kuhakikisha swala lako la dada, yani sisi ndio tunalishughulikia kwa mwaka mzima.
Ndio,
Umeelewa hapo?
naenda na
E, kwa hiyo unapomwambia basi umwambie hiyo package nzima kwamba kuna gharama zetu za mwaka mzima ambazo ni 750,000 na kuna hiyo mshahara wa dada ambao ni 500,000 kwa mwezi.
Sawa.
Haya.
Mwisho kabisa ni shilingi ngapi? Wala laki moja hakuna. Au ndo unakuta juu yao?
Kimoja ndo yani ndo kama tu wa kawaida yani